Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni. Once again, this is BM Online TV, John Fest kwenye MYC. Unaweza ni follow Instagram, natumia johnfest004_tz. Bila kusahau tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya virusi hatari kabisa vya COVID-19. Leo bwana, katika pitapita zangu nimemnyapia mshikaji wangu mmoja, yani mwamba ambaye last time nimekutana naye Shinyanga, ila leo kama zali tumekutana naye Mwanza hapa. Sawa, nataka kujua Mwanza yupo kwa ajili ya harakati gani, kwa sababu of course ni mmoja kati ya wana ambao wanafanya mziki poa poa sana kabisa. Ana bonge moja la goma linaitwa Lete Mbege, nadhani utakuwa unalijua. Bro, vipi?
Ase poa baba ni aje?
Fresh kama kawaida.
Jioni ni wewe? Tangu mwaka jana mzee kwenye uzinduzi wa Leta Mbege ilikuwa vibe noma sana ndani ya level 1.
Eh? Ndani ya level 1.
Da, historia itabaki kuwa pale pale.
Mwanangu uliandika historia kubwa sana pale level 1 pale kwenye uzinduzi wa Lete Mbege. Vipi lakini harakati za muziki zikoje?
Aba, nashukuru harakati za muziki zinaenda.
Okay.
Kila ambacho unakipanga kichwani kinaenda, yani kisipotimia basi 100% basi kinabaki 60 80, sio mbaya.
Oh yeah.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu na ndio maana tunapambana mpaka muda tunaonekana.
Sawa, naamini jiji la Mwanza ni jiji kubwa pia na lina vitu vingi sana, na Shinyanga tu Mwanza, harakati gani kwanza imekuleta mjini hapa? Umekuja tu kula bata?
Babu, kule bata wakati hatujapiga pesa mjomba. Tunatafuta mbesa uzimba. So muda wa kula hiyo bata bado. Nimekuja kwenye promotion ya Leta Mbege. Uongo mbaya.
Oh yeah.
Leta Mbege sikuifanyia media tour.
Sawa.
Ndio nimeanza sasa. Uzuri mmoja nimetua leo, nimepiga interview media hapa na mjomba Bizo.
Sawa.
Mambo zimeenda fresh RFA pale kwenye short time, mwana Unique DJ Boni, tumefanya kitu kizuri.
Sawa. Sawa.
Mungu akipenda leo tena tunaweza tukatimba mahali tukatisha jembe huko, kesho sehemu nyingine, yani kila kitu kitaenda sawa, kitaenda sawa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hicho ndio kikubwa, yani ndio media tour imeanza hivi, lakini miezi yote iliyopita Leta Mbege tangu naifahamu haikuwa na media tour.
Sawa. Oh yeah. Sawa, Lete Mbege imekuwa bonge moja la nyimbo. Siri ya mafanikio, sababu naamini ndio track yako ya kwanza, na kitu kikubwa ni kwamba akaunti yako ilikuwa ni mpya, lakini Lete Mbege imekuwa bonge moja la nyimbo, nyimbo imeenda viral sana. Yaani nyuma yako wewe kuna kitu gani kwenye harakati zako za muziki?
Asee, nyuma yangu kikubwa ni kutokukata tamaa, kuamini katika kile unachoamini. Wanakuambia mafanikio huja kwa kufanya kile unachokiamini. So huwezi kufanya kitu ambacho ukipendi, huwezi kufanya kitu ambacho ukiamini, mafanikio hayaji. Kwa hiyo mimi naamini sana kwenye sanaa yangu nitatoboa. Ndio maana promotion yangu imekuwa ni kubwa, imekuwa ya nguvu, sometimes na force na usiforce kwenye nothing, force kwenye kitu kizuri. Ukisikiliza Leta Mbege ni bonge ngoma ya kazi, ujumbe mzuri. Leta Mbege, niko nyumbani maeneo ya Ndembezi, napigiwa simu wa mama huko wanachambua sijui mboga, wanasikiliza ujumbe mzuri. Leta Mbege, tumekataa magharibi, tunataka uasilia. Unakunywa hizo mavitu vitu zao zina makemikali, mnaumia, mwisho wa siku mnakondeana.
Kweli.
Leta Mbege nifanye NYUMBU MJANJA, kama unanenepa kumbe unakula carbohydrate tunaita ndizi na ulezi, sio kitu cha. Kwa hiyo tunafanya pia kazi ambayo inaenda kuipeleka mtaani, unajua hii impact yake ni na ndio inakufanya unakuwa na nguvu kama hivi.
Kweli.
Ndio mzee.
Sawa, unajua siku nimekuja Shinyanga kwa ajili ya uzinduzi wa Lete Mbege, ilikuwa moment poa sana. Alafu yani niliishi Kinyamwezi, niliishi yani maisha fulani poa, yani loyal life yani. Walakalaka Nyumbu ni mtu fulani ambaye ni mwanaharakati sana. Unawezaje ku maintain harakati zako na kupeleka nyimbo yako kwa spidi kubwa sana na hujafanya media tour?
Kitu kingine ambacho wasanii wanaochipukia, hata mimi ni mmoja wapo, media tour ni kitu not media tour, social media ni kitu kikubwa mno. Social network ni kitu kikubwa sana. Kwa mimi mara nyingi nategemea sana, yani mitandao ndo naiangalia kwa jicho ambalo sio la kawaida, na ndicho ambacho kinafanya na maintain harakati zangu zinaenda hivyo. Na ndio maana muda mwingine naamua kujitoa kama hivyo ninavyosema, nilikuja Shinyanga, yani ulisi kama vile da huyu Nyumbu tunafahamiana miaka mingi, kumbe ndo kwanza, ndo siku ya kwanza.
Kweli bro.
Sishindwi kujitoa pale ambapo kila kitu kipo, acha nikitoe, wanangu wanaopushi kitu kiende, maana najua faida yake ipo inakuja mbele, sio ndogo, ni kubwa.
Kweli bro.
Faida sio kiuchumi tu.
Kweli bro.
Jamii yangu sasa hivi kisikiliza Leta Mbege mzee, na kwenye sanaa ni bora, kwenye sanaa ni bora watu 100 watajirike kuliko watu 100 wapotee hawajapata ujumbe mimi kupitia kazi yangu. Mimi ndivyo ambavyo naamini.
Kweli.
Yaani ni bora nipotoshe watu 100 au watu 100 wapotoke kwa kitu kibaya au kitu kizuri, lakini mimi mtu mmoja nikampa elimu ya wimbo kama Leta Mbege, najua huyo mmoja ataenda kuokoa ile jahazi. Kwa hiyo muda mwingine uzuri wa kazi kujitolea kama hivyo, usisite kujitolea.
Mara nyingi tunategemea sana pia mitandao ndio inayotuendesha. Mitandao inafanya una connect na presenters, mitandao inafanya unapiga hatua na watu wengine.
Sawa.
Kwa hiyo wasanii, upcoming artist, acha kubana bana, acha kuwa ugumu ugumu.
Sawa.
Kama uko capital haiko sawa, omba msaada kwa watu wengine, jichanganye. Wako watu wako na pesa wanashindwa wawekeze wapi. Unaona, sisemi mimi na management, no, sina management, mimi ni mwenyewe na ganga. Alafu kazi yangu nikikwambia unaweza ukacheka ukapoteana. Mimi nakula boda boda dingi ndo kazi yangu. Kama Mungu kajalia na pikipiki mbili, ingine na mtu mwingine, wengine ndo anapigaga. Ukinikitwa niko road baba, sinaga habari.
Nakubali.
Muziki mkubwa leta mbege kwenye pikipiki yangu. Maisha yanaenda. Sasa unataka nini?
Kweli bro.
Baba.
All the way from Shy Town. Lakini tuweke sawa, tushare kitu na Watanzania.
Ndio.
Baada ya kuachia Leta Mbege, of course ilikuwa nyimbo kubwa sana.
Ndio.
Yaani mabadiliko ambayo nyimbo umekutana nayo baada ya kuachia ile track ni yapi?
Asema mabadiliko kingine ambacho sikutegemea kitakuwa hivyo, kwanza ni heshima mtaani imetokea. Nimekuja kuchukuliwa ni mtu mkubwa, haiko. Mimi najiona kawaida, lakini nimekuja kuonekana ni mtu mkubwa. Ah, yule ndo nyumba. Ashangaa. Sasa imefikia sehemu shai sasa hata kutembea kwa miguu inakuwa ni jau.
Da.
Shinyanga unajua kuna usafiri wetu unaitwa daladala, baskeli. Mimi zamani ndio ulikuwa usafiri wangu yani. Muda mwingine naona wewe huwezi kunibeba, leta na mimi nikumbushie enzi za bushi nyumbani naendesha. Lakini sasa hivi usafiri kama unaogopa kuonekana onekana ovyo, unakuwa unaogopa kwa kulinda brand.
Du.
Watu wamefahamu huyu ndo mtu fulani ana kazi. Kwa hiyo ili pia alete kitu kingine kizuri, basi muda mwingine wasikuzoee sana, wasikuone sana, ili uonekane kuwa wa thamani.
Kweli.
Mtandaoni pia nimeona mabadiliko makubwa. View wamekuja kwa kasi ambayo sio ya kawaida. Instagram, Facebook mambo yamekuwa ni poa. Kingine ambacho sikutegemea mpaka 1K subscribe wameenda wamegonga pale. Napambana kiukweli, napambana. Hata video zangu zingine ambazo zinakuja nimefanya fanya cover nyingi na vitu gani. Nimefanya cover ya mwanangu mmoja Darassa, I like it. Nimefanya kama leo kesho mtandaoni kaipost. Kwa sababu tayari kuna goma langu Leta Mbege aliona huyu mwana na kitu. Ingekuwa ndo first time asingepost, kwani wangapi wamefanya ile cover? Si kibao.
Kweli.
Lakini pia idea ile cover na nilivyofanya michano. Wewe Leta Mbege umeniletea pia nimetanuka kimuziki kwamba nitakiwa niandike muziki wa aina gani sasa hivi. Sasa hivi kitu gani Watanzania wanahitaji? Sasa hivi kuna kitu gani kinatakiwa?
Sawa. Sawa.
Kama sasa hivi tukitulia naona kama singeli ni zima zima ieleweki. Sasa babangu Mungu akipenda remix ya Mbege nakuja. Itakuwa ni Singeli Vision.
Tunafumua.
Na Mungu akipenda nitamtafuta popote alipo kwa gharama yoyote, mtu anaitwa Sholo Mwamba. Mungu anipe uzima na jamaa naye Sholo Mwamba apewe uzima ili tuwe tufanye kitu. Wewe jiuliza, leta Mbege kaskazini, alafu tunaipeleka pwani. Yaani leo Mbege anapeleka pwani, ila Singeli hatuwezi kuipeleka kaskazini. Kwenye mziki wenu unaopotesha, sisi ngoja tuwape ujumbe sasa.
Tuwabutulie humo humo.
Umo umo.
Du.
Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja mjomba.
Nakubali bro.
Man.
Of course moja kati ya watu ambao sina wasiwasi nao, moja kati ya wasanii ambao sina wasiwasi nao na naamini sana kwenye harakati zao ni wewe Leta Mbege. Lakini ngoma imekaa muda mrefu sana. Hatujawa na mpango wa kuachia ngoma nyingine au mipango ikoje? Kwa sababu 2020 of course ndo bado iko mwanzo kabisa. Mipango ikoje bro?
Mipango kabla ya kuachia remix ya hii kitu nitaachia promotion. Mnaita promotion, mnaita nini? Mnaitaga ngoma gani mpaka kichwa kinaanza kusawa na maneno yenu ya lugha za kigeni. Ndio maana hata ngoma yangu Leta Mbege sijaongelea mavaji mengine mnaboa. Nitaachia bonus track katikati.
Oh yeah.
Bonus track mimi niko kanda ya ziwa. Ndugu zangu Wasukuma. Kwa nini nije niwaletee tena ngoma ya Kichaga? Haifai. Nimefanya trap moja kali sana.
Ya Kisukuma hiyo.
Inaitwa Mambo ya Ripye. Mwaka huu mtaniroga. Mambo ya Ripye nimefanya ni trap vision video tu ndo bado nimefanya na bwana mdogo anaitwa namsahau. Si msanii ni upcoming lakini hana kazi nyingi, ila ana ujuzi na anaweza kuandika ngoma za Kisukuma. Kwa hiyo nikamwambia dogo niandikie, kaniandikia namna ambavyo maneno yanatamkwa Kisukuma ni hivi, basi nikapiga verse ya kwanza, yeye mimi nimepita ya pili, ngoma ni kali. Kwa hiyo itakuwa ni bonus track. Baada ya hapo hiyo bonus track naitazamia Mungu akipenda nadhani mwezi wa 6 ya Kisukuma itaenda mwezi mmoja wa 7 remix ya hapo. Baada ya hapo mjomba, sisi ni njia iko hivi nyeupe.
Sawa. Nyumbu Mjanja, tuna idea ya album labda, alafu pia vipi kuhusu collab labda za ndani labda ndani ya labda kanda ya ziwa hapo ambapo unafanyia harakati zako, lakini nje pia mipango pia ikoje kuhusu hilo?
Ndio. Asa swala collab wangu mbaya, collab nazo kadhaa. Na collab na mwanangu Darassa, sema ile haiwezi ikawa official sana kwa sababu ni ya muda kidogo, 2016 kipindi hicho yeye bado anafanya zile rap, itakuwa tu ni track ya kawaida kazi bonus. Na collab nimefanya juzi kati kani bless ndugu yangu Mo Music, Goma kali, chorus kali, Mama Huseni we.
Safi.
Hatari.
Na collab na mdogo wangu mmoja wa kuitwa Dashi kwa Shinyanga, safi.
Hatari.
Dogo moja aliua sana goma moja na Mario. So mwisho wa siku bado nahitaji. Kuna mjomba mmoja wa kuitwa Koyo, yule pia namtafutia gap, nimpatie wapi kap nimpate.
Kweli.
Kidasa Dar es Salaam namwaza sana mchizi wangu Darassa, nifanye naye kitu.
Safi.
Yani bless kitu. Ni mtu ambaye namwazia sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini rapu yangu ukisikia ilivyo. Jina langu naitwa Gabriel. Nani jina lako anaitwa George. Huwa kuna chemist naiona kwa mchizi. Natamani siku moja nifanye naye kitu.
Oh yeah.
Ni
Sawa. Bana, mi niseme ni kwanza nishukuru kwa time yako, lakini pia kama una kitu cha kueleza Watanzania, hebu mwambie.
Ase Watanzania wasapoti sanaa. Watanzania wasapoti muziki mzuri. Watanzania wao na masikio kusikiliza, huu ni muziki unaelimisha, unaburudisha. Sio tu unaburudisha afu elimu haipo. Watanzania hebu wajaribu kuwekeza kwa vijana ambao wamejikita kwenye sanaa kama ajira. Sanaa sio uhuni. Sanaa sio kumpotosha mtu. Sanaa vile unavyoifanya wewe ndio unaifanya ikaonekana wewe unafanya sanaa ya kihuni. Yaani ni wewe ya kwako. Sio wewe ndio unaifanya sanaa ionekane ya kihuni. Wewe ndio unaifanya sanaa yako unaifanya ionekane ya kihuni kwa sababu ya vile ambavyo unaifanya wewe. Sanaa tuliwahi kusoma nyuma nyuma huko. Nyuma nyuma huko sanaa ilikuwa nasema ni ufundi unaowasilisha kazi ya mwanadamu kwa hadhira wake. Yaani ufundi alionao mwanadamu aliumbwa na Mwenyezi Mungu, ufundi wa ziada wa kwangu na wewe na wewe ni tofauti. Ukiwasilisha kwa mwingine ndio maana ya sanaa. Sanaa ni talanta tumepewa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana leo hii nyumba nikasema siimbi muziki wa kidunia, basi nitafanya gospel, ni msifu Mungu wangu na maisha yaendelee.
Kweli.
Kwa hiyo Watanzania waende wawekeze. Wako watu wanacho, msikilize bwana mdogo, wasichukulie kawaida. Kingine sasa hata sisi vijana wa leo sasa. Alafu mimi unajua mimi sio chalio wa ile miaka ya 90 eh. Mimi sio wa 90, mimi ni wale machalio wa miaka ya 80 wajanja, tunajua tunaenda na wakati. Ndio maana hata ngoma yangu Leta Mbege kuna mstari unasema hivi. Unasema usinikompe mimi na Rosta Muzizi. Yule alikuwa ni mheshimiwa wazi wazi. Nyema vijana mlikuwa mjui hizi taarifa. Kazi kushindia tu kwa Insta mkikodolea macho mapaja za dada zenu. Yaani nyema vijana ukisikia Rosta unajua ni kundi la muziki. Kumbe kulikuwa na mheshimiwa mbunge alikuwa Igunga anaitwa Rosta Muzizi. Kwa hiyo nilijaribu kuichezesha. Wale machalio wa 80 atagundua huyu jamaa alikuwa anamuongelea Rosta Muzizi, ndio maana akasema yule alikuwa ni mheshimiwa. Sasa ndio maana muda mwingine naambia nyie kazi ni kushindia tu Instagram naangalia mapaja ya dada zenu. Amfanye kwenye jamii. Kwa hiyo pia vijana sasa hivi, hebu hata dressing yako unavyovaa. Hii dressing kwa muda huu inafaa? Hii dressing hapa nilipo inafaa? Sio unaelewa? Hii kodi inakaa sawa, mtu atanielewa au atanitafsiri vibaya. Unajua muda mwingine ubisho ukizidi sana mwisho wake ni ushoga. Ila ukizidisha uhuni sana unaokoka. Sasa Nyumbu Mjanja, let's be as a ruffian guy. Acha niendelee kwa muuni. Nije niokoke.
Nakubali.
Mwisho kabisa sasa tumalize BM Online, mnatisha, mnatisha mfai. Nenda YouTube pale search BM Online, subscribe, nenda Bwana John Festival utamkuta Nyumbu Mjanja, nenda YouTube andika Nyumbu Mjanja kwa herufi kubwa utamkuta brother kawa kofia nyekundu safi, fulana nyeupe safi. Subscribe pale, comment, like, chukua video yangu, download, peleka sehemu zingine. Kuna show kibao, nimefanya matakataka kibao kule. Instagram hivyo hivyo, nenda Nyumbu Mjanja, link iko pale itakupeleka YouTube, utaangalia video. Cha mwisho, namba hii ni WhatsApp, ukinitafuta, yani kitendo ukiona tu message mimi nakupa ile link. Sasa wewe mama kubwa unanitafuta kwa mambo mengine, hiyo mambo mengine ni ya kwako. Namba ya WhatsApp hii ni 0687 54 68 30, 0687 68 54 68 30. Airtel ya 0687 54 68 30. Mtafute let Mr. Leta Mbege tumalize mambo. Ni hivyo tu baba.
All the way from Shy Town, anaitwa Nyumbu Mjanja, mmoja kati ya watu ambao wanafanya poa poa sana. Of course ana bonge moja la goma anaitwa Lete Mbege, na kama alivyoeleza mwenyewe yajayo yanafurahisha, anaandaa track kali, vitu vingi vinakuja, collab kama tulivyosikia mwanetu Mo Music ndani, Darassa ndani, hivyo wakina G nako pia wapo kwenye maidea, so yajayo yanafurahisha.
Ndio. Yana fresh tumalize.
Of course tuendelee kusubscribe kwenye akaunti yake na vitu vingine kama hivyo. Mambo ni mengi na muda unatutosha.
Cha mwisho kidogo, Nyumbu Mjanja ukisema Sheitani ni sawa kwa sababu unakofanya maisha.
Niambie bro.
Lakini Nyumbu Mjanja ni mchizi anatokea Dodoma, Kondoa, Mrijo chini cha ng'ombe ndo mahali hudi zangu zipo. Ila kwa sababu niko Shinyanga maisha haya, acha niwakilishe Shinyanga, lakini mahudi ambayo ni kule Dodoma, Kondoa, Mrijo chini cha ng'ombe. Asante, imeisha.
Hatari. Ebane, this is BM Online TV.
Call me John First all the way from BM Online TV. Jitahidi sana kuendelea kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele notification, usisahau, utakometisha kinoma noma and utakuwa wa kwanza kupata update zetu zote. Bila kusahau tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya COVID-19 is very very dangerous. We out.